Tuwe kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani tuimalize vizuri. Wapo ambao tayari wamemalizikia huko katikati, wameshindwa. Sisi bado tupo na tunamwomba hizi siku mbili tatu zilizobakia Mwenyezi Mungu atuhitimishe kwa salama. Na usiku wa leo tufanye itihada ya hali ya juu. Sahaba wanasema ndani ya huu usiku wa cheo kuna alama fulani zinaonekana. Ni lailatun safat samauha wa raqa mauha wa taba hawauha wa sakana tairuha. Kila kitu kinakuwa kitulivu, hata ndege wanakuwa watulivu, hata wanyama wa usiku wa Lailatul Qadr wanakuwa watulivu, hata hali ya hewa inakuwa burudani, si joto wala sio baridi, upepo mwanana. Na hata jua ukiamka siku ile, siku ya pili yake, jua linakuwa pia nalo limekuwa sio la kawaida, halichomi likaunguza wala halitoki kama kuna mvua, hata kunawezekana kukawa kuna marasharasha. Yote hii ni ishara ya kugubikwa na neema za malaika walotanda katika usiku wa cheo. Wote wako siku hiyo. Maana yake Mwenyezi Mungu anasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanashuka malaika. Ilikuwa inatosha tu kusema wanashuka malaika, maana Jibril ni miongoni mwa malaika, lakini Mwenyezi Mungu kaona la, lazima nimtaje hasa Jibril hususi, yeye ana nafasi yake maalum katika usiku huu. Nikasema waruhu fiha, wanashuka malaika, wakatajwa malaika wote, kisha akatajwa Jibril peke yake, kuadhimisha usiku huu wa cheo, kwamba ikiwa anahudhuria malaika Jibril usiku huu sio usiku wa kawaida. Maana ukiuliza yuko nani hapo katika hafla fulani, akitajwa mtu mkubwa utakwenda na wewe. Kuna watu wengine hafla kama hakuna viongozi hawendi, akiambiwa yuko kiongozi anakwenda, yuko fulani, yuko mbunge fulani na anakwenda, labda yuko mheshimiwa rais mwenyewe yupo, ndo anakwenda mapema kabisa. Sasa usiku wa cheo yuko Jibril, dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Maana Jibril Mtume alipomwona kule Sidratil Muntaha anasema raaituhu fi suratihi allati khalaqaha Allah, nilimuona katika ile sura yake yenyewe ambayo Mungu amemuumba. Lahu situmiati janah, anaambiwa mbawa 600, ma baina janahin ila janahin kama baina samai wal ard, baina ya mbawa mpaka mbawa nyingine ni kama baina ya mbingu na ardhi. Jibril anakuwepo katika usiku wa cheo. Huu ni usiku wa kulala huu? Huu ni usiku wa kucheza karata? Huu ni usiku wa kucheza bao na keram? Huu ni usiku wa kufanya ibada. Lailatin adhima, usiku mkubwa mtukufu ambao Mwenyezi Mungu alimtuma malaika mtukufu kwa mtume mtukufu mbele ya nyumba tukufu katika umma tukufu kwa kitabu kitukufu Qur'anul Karim. Kila mambo yalikuwa matukufu wakati huu. Mola mtukufu amemtuma malaika mtukufu kwa kitabu kitukufu kwenda kwa mtume mtukufu ndani ya usiku mtukufu katika mwezi mtukufu pembeni mwa nyumba tukufu kwa ajili ya umma mtukufu, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Basi baada ya mazuri haya yote, ndugu yangu Muislamu, unashindwa kuwa active, kuwa na nishati ya kufanya ibada. Unaacha masiku haya yanapita hivi hivi bardan wa salama. Mwenyezi Mungu anashuka katika wingu wa dunia, mbingu ya dunia, anasema hal min mustaghfirin fa aghfir lah, hal min sa'ilin fa u'tiyah, hal min taibin fa atuba alayhi. Je, yuko mwenye kuomba nimpe? Je, yuko mwenye kutubu nimsamehe dhambi zake? Je, yuko mwenye kustaghfiru? Yani Mungu anatuuliza sisi tunamjibu kwa kuunguruma na usingizi. Watu wamelala hawana habari. Kafa nauman, kaburini tutalala sana, angalau kwa usiku wa leo tu mtu asilale. Maana ukiingia kaburini unalala qarnan baada qarn mpaka Israfili atakapopuliza pale parapanda, usingizi wa hali ya juu. Leo angalau tupishe masaa machache tu. Wangapi tumekesha kwa ajili ya disco? Wangapi tumekesha kwa ajili ya marusha roho na mipasho? Wangapi tumekesha kwa ajili ya mipira? Wakati World Cup ilipokuwa inachezwa Marekani, huku ilikuwa tunatizama wakati wa asubuhi, alfajiri, na wengine wakitizama mechi usiku kucha, na mtu anakaa kwenye runinga yake saa 8 usiku anaanza kutizama mechi. Hata ikimalizika mechi, Allahu akbar, as-salatu khairu minan naum, yeye anasema an-naumu khairu minas sala, ndo anaenda kulala. Mambo ya michezo tunakesha.
Mambo ya upuuzi tunakesha, mambo yale ya kukesha hasa hatukeshi kwa ajili yake. Kwa hiyo leo ndugu zangu Waislamu, tusije tukapitwa na kuhimizeni, na nahimiza nafsi yangu tufanye ibada kwa wingi, kwa sababu ikidiriki kwamba wewe umepatikana na usiku wa cheo, basi Mwenyezi Mungu anakupa kheri za miezi 1000. Kule Misri usiku wa leo ndo watu wengi, yule kadhi wa kuozesha mpaka sauti inakuwa hakuna tena, maana anatoka hapa anaozesha hapa. Kila mmoja anataka angalau harusi yake iwe imefungwa katika Lailatul Qadr. Wenzetu wanaitafuta zile kheri, akitoka hapa alhamdulillah, akitoka mpaka asubuhi halali halali mpaka alfajiri, anatoka hapa anaozesha hapa, anatoka hapa anaozesha hapa. Kila mmoja anasema nataka mwanzo wangu wa maisha uanze ndani ya Lailatul Qadr, usiku wa 7 wa 20 huu. Kila mmoja na activity zake, kama ni harusi, kama ni ibada, kama ni kusoma Qur'ani, kama ni dhikri, kama ni kutoa sadaka, kama ni nini, angalau wewe ukukute ule usiku unafanya ibada fulani. Basi ndugu zangu, insha Allah, kwa haya machache Mwenyezi Mungu atutilie taufiki.